If you want to get something which you want to get, you must first decide on what you're doing.
Tuliza mapigo ya filigisi. Usikilize masaa hata ile neno mbili. Eh? Masaa anasimika kwako. Yote filigisi yote mimi anaosa kwako. Mimi nataka ingie ndani ya kifua yako hiyo. Atulie. Apate ile burudani ya maisha. Mimi nataka awe Adam na Eva. Patia nafasi lakini. Nataka awe na wewe Adam na Eva, najua. Akae pamoja. Ashiriki mambo yote yale muzuri. Sawa? Kubalia Masai. Sawa? Mbona yuko anatazama bila anataka akisi kidogo? Eh? Anataka akisi. Patia nafasi lakini.
Umemaliza?
Yeye anamaliza.
Yaani unaongea, unaongea, unazunguka, unaenda hivi, unaenda hivi. Kumbe unataka kuniambia maujinga ya hivyo.
Ujinga gani?
Eh? Kumbe ndio ulikuwa unataka kuniambia maujinga ya hivyo.
Ujinga gani? Mimi nataka apatie ile maisha mzuri.
Umenoa. Umenoa nikwambie wewe umenoa. Hebu tuende tuishe huko.
Mbona nakuwa mkali? Eh? Mbona nakuwa mkali? Anameza pilipili.
Hivi wewe.
Eh? Na nataka kuvuruga kitu. Mbona nakuwa mkali vile?
Sasa unamjua Majaliwa wewe? Eh?
Majaliwa kitu gani? Mimi najua ile mmoja. Ile ya serikali anaongoza ile serikali. Anajua hiyo moja, ile nyingine mimi hapana kujua. Kwanza huko polini hapana kukaa ile. Kule anakaa kwa ajili ya mazingira ya mvuto. Yeye anajua Molinge. Anajua. Ni mama anajua. Anamiliki Serengeti. Serengeti kule swala anapangisha simba yote iko kule. Hata ile mzungu ya kutoka Ulaya anakuja pale. Anajua Tanzanite. Hekali 1000 Tanzanite. Anamiliki. Asali iko mingi sana. Samuli maziwa yote ile. Yeye anamiliki kule. Mimi nataka badilisha maisha yako yote. Hata ile meno yako tunaweka Tanzanite. Hata ile kucha tunaweka Tanzanite.
Kwanza na viatu yako.
Anataka kuleta vurugu. Anataka masalau.
Taku jioni.
Sikia, mimi anaua simba polini. Anaua simba anakula na ile mlija. Hakuna kuogopa. Simba anafanya supu. Sawa?
Nimeshakusikiliza sana. Sawa? Naomba nikwambie hivi. Ninaomba nikwambie hivi, nikupe taarifa. Hizi habari zote nitaenda kumfikishia mume wangu Majaliwa. Ndio utakuja kujua kwamba Majaliwa ni nani kwenye hiki kijiji. Yaani hiki kijiji wakinaongozwa na watu hao wawili. Majaliwa, Tabu. Sasa utakuja kujua.
Mimi Majaliwa atanitisha kitu gani? Hii kweli mtoto anakataa Masai. Tazama ile mtoto anatingisha kweli. Amefungasha musiko. Mimi akipata hii mtoto atakula samuli maziwa kweli. Ah! Haki ya mama. Hata ng'ombe ya 1000 mimi napatia tu anakuwa mtoto wangu. Mimi nikipeleka Arusha hii atakuwa mzuri kweli. Patia hata ile busu, haina shida.
Kiongozi bora ni yule anayejali, anayetimiza ahadi za wananchi katika muda mwafaka. Kuna mwandishi mmoja kitabu anaitwa Kenneth Okonkwo alizungumza kwamba if you want to get something which you want to get, you must first decide on what you're doing.
Na ndi jinsi kama ilivyo. Lazima nami niwe kama Angelina Mabula. Ni kiongozi ambaye anatimiza wajibu na mwadilifu katika utendaji wa kazi. Mtizamo mabarabara, maji, umeme sasa hivi safi kabisa, hospitalini hakuna shida yoyote. Jamani, kila unapita kiongozi husifika kwa jema alilolifanya. Na mimi na imani Mungu kaweka kipaji mimi ndani yangu ya uongozi. Ila tabu. Tabu. Kwa nini umekuwa mtu wa kunirudisha nyuma maendeleo? Kwa nini umekuwa mtu wa kunivuta shati ili nishindwe kutimiza ndoto zangu? Hapana. Hapana. Nitahakikisha ninapambana kwa hali yoyote fanikishe ndoto zangu.
Sasa wewe umeshakuwa sasa, na hii ndio nilikuwa nakwambia sasa, ndio shule hii. Sawa. Sasa wewe hapa uchukua majukumu yako sasa kama mwanamke. Nafikiri sasa umeshaelewa nini cha kufanya mwanamke kama mwanamke. Sawa malkia yangu? Umeshakuwa sasa. Alafu mbona kama pete yako iko wapi sasa? Mbona mimi kwangu hii hapa? Au umeweka chumbani? Basi twende, haina shida malkia. Haina shida, twende tukachukue. Wewe sasa hivi ni mke wa mtu. Twende bwana. Basi. Nyanyuka basi mama wangu. Yuko chumbani? Haya mama.
Una matatizo gani? Una nini?
Nimetapika.
Usijali. Hizo ni dalili tu za malaria. Sawa?
Malaria?
Sababu dalili mojawapo ya malaria ni kutapika na kuchemka. Usijali, nitakununulia dawa.
Nikwambie kununulia dawa. Nina mimba.
Tabu, una nini?
Sasa hapo unashangaa nini sasa?
Mimba. Umejuaje kama ni mimba?
Unajua kama na mimba mimi sinajua dalili zangu za kuwa na mimba. Au unachoshangaa ni nini sasa? Mimi nikajua hata nitakwambia nina mimba utashangilia.
Eh?
Sasa mtu eti anashangaa yeye na wakati yeye ndo amenipa hiyo mimba. Kwani mimba mimi nilijipa mwenyewe? Wewe mwenyewe si ulikubali? Bado ufurahie mvua inanyesha kwa sababu tumepata dume lingine. Dume ambayo italisi na ng'ombe. Wewe katoto tu kamoja ka kiume, mengine yote ya kike. Tufikishe mtoto mwingine wa tano kwenye familia yetu.
Wewe Tabu, wewe ni mtu mzima.
Unajua kabisa kwamba hizi siku ni za hatari, hizi siku si za hatari. Akili unayo hiyo. Wewe Tabu, wewe unapachika bandua, pachika bandua. Kadogo kamefuata, kamefuata kingine, kamefuata kingine. Maisha tunaishi haya. Wewe Tabu, wewe hivi kwa nini unataka unitese kiasi hichi Tabu? Sasa mama, mimi nimechoka. Nimechoka kabisa. Kila siku nakufundisha uzazi wa mpango, jinsi ya kuweza kuishi ili watoto wao na akili nzuri, ili kusudi sisi tupate maendeleo baadaye. Wewe pachika bandua, pachika bandua. Inawezekana kweli?